Maana yake haya madhabahu yamewekwa hapa kubariki maisha yako. Ndio sababu iliyo Mungu aliamuru madhabahu yawekwa hapa, kwa sababu alijua kuna watu ambao katika maisha yao yamechanganyikiwa, hawaone baraka katika maisha yao, hawaone maendeleo. Mungu akamwambia Musa, niinulie madhabahu, nijengee madhabahu ya udongo. Kwa nini anasema ya udongo? Cha kwanza, kwa sababu ardhi ililaaniwa na mafanikio yetu yanahusiana na ardhi na udongo. Halo, na ardhi anasema niinulie ili nikaweze kudilu na ardhi hiyo, baadaye nibariki watu wangu. Cha pili hapo unachokiona hapo, kwa nini udongo? Cha kwanza, kwa sababu ardhi na mwanadamu, mafanikio ya mwanadamu lazima ardhi ihusike. Tunaelewana? Na ardhi, kumbuke, ililaaniwa baada ya Adamu kuanguka. Sasa ardhi ikalaaniwa, ardhi ikawa na uzito, ardhi ikawa haizae tunachohitaji, inazaa makoza, inazaa miiba, inazaa vitu vingi. Sasa Mungu anamwambia nataka nibariki hawa watu, lakini kwanza inua madhabahu ya ardhi mbele zangu ili nikadilu na ardhi, ili hawa watu wafanikiwe. Sijui kama unanielewa.
Legeza kidogo mfunguko.
Kuna watu wanaofanya kazi na bidii, watu wanapambana, lakini hawaone maendeleo kwa sababu ardhi imekataa. Na ardhi ikiwa inamsemea vibaya, hata ukiruka,
Usirudi nyuma hapo hapo. Usichukue tu kichwa sasa.
hata ukiruka, ardhi hii lazima Mungu adilu nayo, aandike taarifa zako, aziweke sawa kwenye ardhi.
Nataka ukae ukae pembeni, wewe unachukua. Watu waonekane kidogo. Ila usiende mbele, hapo hapo.
Nijengee madhabahu ya udongo. Kwa nini udongo?
Rudi hapo nyuma.
Cha pili, kwa sababu Mungu huinua watu kuwatoa mavumbini. Halo? Ndio naona anasema tumia udongo kwa sababu na wale ambao hawana na wajali, mimi ndio Mungu wao.
Mama naye anafanyaje hapo?
Wale ambao wanaonewa, mimi ndio Mungu wao. Wale ambao hawana kitu, mimi ndio Mungu wao. Ndio naona anasema inua madhabahu ya udongo. Bwana apewe sifa. Geukia jirani mwambie Mungu ananijali, ananiwazia mema. Mwambie hajaniacha hata katika hali yangu, bado ana mpango. Hivyo ndio vitu ambavyo watu mnapaswa muelewe, muelewe kabisa. Mimi najiandaa, sina miaka mingi, mzunguko unaishia ishia. Natafuta niwe na redio huko kwetu, naenda kuweka redio niweke kituo. Bwana apewe sifa. Sasa sina muda mwingi, sina muda mwingi, muda ninao ni wa kuomba sana. Mungu anipe neema na upako, kwa sababu neema amenipa. Hata nikiwa nimelala mafunuo mimi napata. Nikiangalia tu Biblia hivi naona mambo. Sasa lazima nisaidie watu wa kule. Wa huku tumewahubiria Injili, bado wengine network hazijakaa sawa, zinayumba yumba, lakini sasa inabidi twende tusaidie watu. Anasema inua madhabahu ya udongo. Cha kwanza tumeona kwa sababu Mungu husaidia ardhi hii kunena nayo mambo yanayohusu maisha yako. Cha pili, kwa nini udongo? Kwa sababu Mungu hujali watu, anainua watu kuwatoa nini wapi? Anawatoa wapi? Mungu ainue watu kuwatoa ikulu. Mungu huinua watu kuwatoa wapi? Mavumbini. Ndio naona Mungu Yesu alizaliwa katika horo la nini? La ng'ombe, ili watu wajue hata kwenye horo la ng'ombe Mungu huweza kuinua watu. Hata kwa wale ambao waeleweke, Mungu watembelea. Na nakuombea katika ibada ya jioni ya leo akakutembelea. Haijalishi hali yako, akakutembelea. Haijalishi mazingira yako, akakutembelea. Ame yako iwe ya kueleweka, ikiwa haieleweki sitakuombea wewe. Nasema na kuombea katika ibada hii Mungu akakutembelee. Naomba katika ibada hii Mungu akajali maisha yako. Naomba katika ibada hii Mungu akafanye kitu katika maisha yako. Haijalishi hali yako, ulipozaliwa sio la msingi sana. Kikubwa ni madhabahu. Naweka madhabahu hapo ili niwakaribie, nifanye nini? Niwabariki. Bwana apewe sifa. Sasa kwa wepesi, madhabahu yana vitu vinne ambavyo vya msingi sana. Kama unaandika andika haraka haraka. Madhabahu yana vitu vinne ambavyo ni vya msingi sana kuelewa kwa madhabahu. Ndio naona ukielewa madhabahu, yatumie maisha Tunahudhuria, tunafuata madhabahu ya Bwana ili yatubariki. Madhabahu yana vitu vingapi? Nimesema vingapi? Vinne. Cha kwanza, madhabahu yana Mungu. Madhabahu yana Mungu. Alo, ndio naona yeye mwenyewe ndiye anaamua, anasema nijengee madhabahu. Maana yake juu ya madhabahu Mungu mwenyewe ndiye anayehusika. Mungu mwenyewe ndiye anayefanya nini? Anayehusika. Unapokaribia madhabahu, jua unamkaribia Mungu. Halo, halo. Ndio naona madhabahu hayako mbali na kiti cha enzi cha mamlaka ya Jehova. Ukisoma Ufunuo mlango wa 8 utaona madhabahu. Tusome kidogo ili tuende pamoja, ili watu wasije. Nataka tu dakika chache zenye ninazo hizo nielewe vizuri. Anasemaje Ufunuo mlango wa 8 mstari wa 3? Aha.
Na malaika mwingine
Na malaika mwingine
akaja akasimama mbele ya madhabahu.
akaja akasimama mbele ya madhabahu. Madhabahu hayo unayoyaona ni fotokopi ya madhabahu ya wapi? Ya mbinguni, ni fotokopi. Watu wengine nilikuwa nawaambia mambo haya ya selfie, selfie. Nani ameshachukua selfie? Ameshajichukua selfie. Unajua selfie ni kuchukua simu yako alafu ukajinasa. Hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa nini? Mbona hamjui? Hamna smartphone? Kama huna smartphone, Mungu akupe moja. Ni vizuri sana. Kuna mazingira mengine ukiwa unazunguka nje, yani ukiwa unaenda kwa ajili ya kumbukumbu ya maisha yako. Hapa hakuna pepo yoyote. Tembelea huko, ukienda huko kuogelea, ukienda kwenye hoteli nzuri, Usiwe mzembe bwana, kaselefu chukua kidogo kirudi nyumbani uwe na kumbukumbu. Sasa unadhani selefu ilianzia wapi? Nikueleze selefu ilianzia wapi? Nikueleze. Selefu ilianzia mbinguni. Mbinguni kule Mungu alikuwa watu hawamuona, hawamjui. Hawajui picha yake. Mungu alichokifanya akajichukua selefi akaituma kwa Yesu, ikawa ni Yesu. Yesu ni selefi ya Mungu. Halo? Maana yake Mungu alijichukua selefi ikazaliwa katika maisha ya Mariamu, ikawa Yesu. Sasa Yesu alipotembea hapa duniani ilikuwa ni selefi ya Mungu. Ukitaka kumwona Mungu, ona Yesu. Yesu ndio picha yake kabisa. Ndio selefi ya kwanza. Unadhani vilianzia wapi? Vilianzia kiroho, ndio vikaja kimwili. Mungu mwenyewe alikaa huko akasema, hao watu hawanielewe, hao watu hawanielewe, hawajui mimi ni nani. Akakaa huko mbinguni, sijui alichukua picha gani, akashuka akaja kwa Mariamu akasema, hii picha naomba ishuke kwako ili iende kwa wanadamu. Ikaja ikawa mimba kwa Mariamu, ikazaliwa, ikatembea. Ndio selefu ya kwanza iliyokuwa inatembea. Hizi ambazo tunachukua zinabaki kwenye simu ya Mungu ilishuka ikatembea ikaongea. Selefu ya kwanza. Bwana apewe sifa. Sasa madhabahu hayo nayo yaona yako karibu na madhabahu. Tusomee hapo, nataka nikuonyeshe. Mstari wa 3 anasemaje?
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu
Malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu.
kwenye kitele cha madhabahu,
Aha.
akapewa ufumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote walio juu ya madhabahu
Aha. Aha. Aha.
iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Maana yake madhabahu unayoyaona hayako mbali na kiti cha enzi. Madhabahu yakiwa hapa, kiti cha enzi kinakuwa hapa. Ndio naona madhabahu yanaamua. Ukikaribia madhabahu umekaribia kiti cha enzi ambacho Mungu huamua. Kama umekuja na nuksi na laana, watu wamekulani, ukikaribia madhabahu, anaye neno la mwisho ni Jehova, anasema imeisha, na inaishaga. Halo? Ukija umekwama, mambo yamekwama, umejaribu huku umekwama, wamekufunga huku, Mungu anasema afunguliwe ukikaribia madhabahu. Halo? Ukija mambo Yeye ndiyo huleta mabadiliko. Sema haleluya. Eme yako bado inakuwasha. Sema haleluya. Eme yako bado inauma, sema haleluya. Hapo umeanza kuonyesha sasa uhai, kwa sababu umekaribia madhabahu. Madhabahu hayako mbali na kiti cha enzi cha Jehova. Ndio naona katika madhabahu hapo, kwa sababu Mungu husika na malaika wanakuwa hapo. Luka Mtakatifu mlango wa kwanza utasoma pale, ukirudi nyumbani utamuona huyu Zakaria alipokaribia madhabahu, malaika akatokea. Na kuombea akatokee kwako leo. Nasema na katika maombi haya naomba malaika akakutokee. Sema haleluya. Na mimi naomba malaika wa majibu akakutokee. Malaika wa matokeo akakutokee. Malaika wa ushindi akakutokee. Malaika wa baraka akakutokee. Mbona unaniangalia kama uone vizuri? Network imekuwaje? Dishi limeyumba. Naona mchele cha. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Jioni hii ni jioni yangu. Malaika wa Bwana kanitokee katika ibada hii. Mungu wa miujiza kanitokee katika ibada hii. Kwa jina la Yesu nimekaribia madhabahu hii, acha maisha yangu yabadilike, acha nipate upya, upya kimawazo, upya kifikira, upya kinia. Kila kitu cha maisha yangu kibadilishwe na mamlaka yako kwa jina la Yesu. Ungekuwa umekuja na makofi ungemupa Yesu. Madhabahu, mimi nimeona watu walioelewa madhabahu, madhabahu yamebadilisha maisha yao. Nimeona watu ambao wamekaribia madhabahu wakiwa maskini, Mungu akawatajirisha. Nimeona wale ambao wamekaribia madhabahu wakiwa wanauma, Mungu akawaponya. Nimeona wale ambao wamekaribia madhabahu wakiwa tasa, Mungu hufungua maisha yao. Nimeona wale ambao wamekaribia madhabahu wakiwa wanazaa upooza, Mungu huponya maisha yao. Na wewe utakuwa mmoja wao. Nasema na wewe utakuwa mmoja wao. Nasema na wewe utakuwa mmoja wao. Mungu wa Victorious akupe ushindi kwa jina la Yesu. Lazima upate ushindi wako. Ni mwezi wa 4 na siku ya 3. Lazima Mungu aamue. Sema haleluya. Madhabahu yana Mungu. Madhabahu yana Mungu. Unapokaribia madhabahu umekaribia uweza wa Jehova. Unapokaribia madhabahu umeingia kwenye anga ya kiungu. Halo? Tupo pamoja? Mwambie jirani, nimekaribia madhabahu, nimeingia katika wingu na anga ya Jehova, sehemu ambayo Mungu anatawala. Na mimi nakwambia, haijalishi umekuja na mapepo mangapi, ulipokaribia jioni hii umeingia kwenye utawala wa Jehova, na lazima yaachie kwa jina la Yesu. Nasema lazima yataachia maisha yako kwa jina la Yesu, kwa sababu mtawala ni mmoja. Mtawala mbele ya madhabahu, katika madhabahu ni mmoja. Utawala mwingine unakoma leo kwa jina la Yesu. Nasema utawala mwingine unakoma leo kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Inua mkono juu, sema Baba, nimekaribia madhabahu hii katika ibada ya jioni hii, nimeingia katika utawala wako, sehemu ya utawala wako, na nimekuja.
Kitawaletea shida leo. Mwambie kitawaletea shida leo. Kitawaletea shida leo. Wengine hapa walichukua nguo zenu, wengine wakachukua vitu wakavipeleka kwenye uchawi. Wafilisti wabaya. Alafu tunakula nao, tunakunywa nao, tunacheka nao, kumbe ni Wafilisti. Mwambie jirani, we vipi? Mwambie najua we si Mfilisti. Kama ni Mfilisti lakini leo utakaa sawa. Bwana apewe sifa. Tuendelee, mtu wa Mbinu zako ni zaidi. Tumejaribu kukuloga na kufanya, lakini mwezi huu wa 4 tumekubali umeshaponyoka. Tumekubali umeshatumia mbinu nyingine. Tumekubali Mungu amekusaidia. Ameanguka kifudifudi ikawaje?
Mbele ya sanduku la Bwana,
Mbele ya sanduku la Bwana na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, ndipo vilala kifudifudi.
Bwana Mungu akianza kazi kusaidia mtu, kila mchawi anakatika, kila laana inakatika, kila nuksi inakatika, kila kitu alichotumia kukuloga kinakatika. Na kuombea katika ibada hii vikatike. Tuendelee, mtu wa Mungu, ikawaje?
Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu.
Aha.
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yoyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni
Makuhani wa Dagoni, aha, aliingia nyumbani mwa Dagoni,
hawakanyangi kizingiti
hawakuingia humo tena. Na mimi nakwambia hii ibada itakomesha vikao vyao, itakomesha vikao vyao. Wanaofanya vikao kukuloga, ibada hii itakomesha. Sema haleluya. Uko tayari kwa ibada hii? Uko tayari kwa muujiza wako? Uko tayari kwa kuondoka na baraka zako? Uko tayari kwa kupokea upenyo wako? Uko tayari kwa kumuinua Jehova? Kwa sababu anapoingilia katikati, adui wanakoma, anawakausha kabisa na anakatakata. Na wakati ninavyoongea kuna vitu vinaanza kukatika katika maisha yao. Kuna vitu vinaanza kuachia. Kuna vitu vinasema, leo ni mwisho wangu, inaonekana hapa. Lazima nirudi kule nilikotokea. Kama vilitoka Sumbawanga vitamrejea mwenyewe. Kama vilitoka Bagamoyo vitamrudia. Atakubwaga moyo wewe, utakuwa na imani. Bwana apewe sifa. Uko tayari? Haya, funga Biblia yako tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Mungu wa madhabahu hii atutetee. Mungu wa madhabahu hii atusaidie. Mungu wa madhabahu hii atufungue. Uko tayari? Naomba haya yaende pale. Naomba haya yaende pale. Sasa kipengele hiki cha maombi. Halo? Ni wakati wa kujitetea, umekaribia kiti cha enzi. Mwambie Jehova, amua. Amua wewe ndio na neno la mwisho. Watu wamesema sitapenya, lakini wewe una neno la mwisho. Sema neno, mimi nipone. Achilia kibali, mimi nifanikiwe. Achilia hela, mimi nitengeneze maisha yangu. Nipe msaada kwa jina la Yesu. Mwezi wa 4 nishuhudie wema wako, nishuhudie nguvu zako, nishuhudie baraka zako, na inaenda kufanyika. Baada ya hiyo tutawawekea mkono, baadaye tutamaliza. Kila mtu aende na furaha yake, kila mtu aende na kibali, kila mtu aende na maendeleo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Wakati unaomba, ukisikia kitu kinaachia, chiache chiende. Chiache chiende. Shemasi wapo, usijali. Watakusaidia, wachungaji wapo, wazee wa kanisa wapo, mambo yanaenda kufanyika. Songea, karibia madhabahu. Karibia madhabahu, simame, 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 jipe nafasi. Jipe nafasi. Jipe nafasi. Muda hatuna, nataka saa 11:30 niwe nimemaliza, niwahi mjini. Niachane na mkoa wa Pwani, niende mkoa wetu, Yerusalemu yetu. Unajua Dar es Salaam ni Yerusalemu. Haujajua hiyo? Miji mingine nje ya Dar es Salaam ni Samaria na Yudaya. Bwana apewe sifa. Walijaribu kuihamisha Dodoma, tukasema ile Dodoma ni Samaria, lakini Dar bado ni Yerusalemu. Halo, uko tayari? Okay, inua mikono yako juu. Mchungaji utakuwa huku ukinisaidia tufanye hili zoezi. Watu wa Mungu wabarikiwe kwa jina la Yesu. Tutawawekea mkono hapo mbele kidogo, lakini kwanza we mwenyewe unaenda karibia madhabahu, useme Mungu, leo ni mwisho. Leo iwe mwisho ya shida yangu. Leo iwe mwisho ya tatizo langu. Leo iwe mwisho ya majaribu haya. Leo madhabahu yao iangushwe. Halo, baadaye Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni hii najikabidhi tena mikononi mwako. Nimefuata madhabahu yako kwa sababu nisema katika madhabahu utanikaribia ili unibariki.